Alright. Kipindi chetu kikiwa kinaanza hivyo, na leo tuko katika mkoa wa Njombe ambao ni mkoa mpya hapa, kama una miaka 3 au 4 hivi kwa approximation, lakini leo tuna tukio moja ambalo linafanya au litafanywa hapa Njombe na ni tukio kubwa tuseme.
Kameramani.
Of course ni tukio la uzinduzi wa albamu ya Waka Waka tarehe 9 mwezi wa 12, na leo hatuwezi kuongea peke yetu, tuna watu wengi ambao wanatuzunguka kitaa katika street flicks, yani mizunguko ya mtaa au mishemishe za kitaa. Tunao watu kadha wa kadha ambao ni mshikaji hapa, naye ni mwanamuziki kutoka Njombe. Mshikaji, unaitwa nani?
Naitwa Maela.
Unamfahamu Liza?
Namfahamu vilivyo.
Liza anafanya kazi gani?
Anafanya music.
Na unaposikia neno Riser, Riser lina herufi ngapi?
Ni herufi chache lakini ni neno zuri. Ni kama riziki fulani.
Aha. Nashukuru sana kwa kufahamu hayo. Na kuna uzinduzi wa Riser, kama wewe mtu wa kitaa au msanii mwenzake umejipangaje?
Nimejipanga vizuri na maandalizi yapo vizuri.
Ya maandalizi yako vizuri na let's say that umejipangaje? Yani labda utaperform, utaenda, utamchangia shilingi ngapi? So unajua siku hizi maandalizi ni watu na maandalizi ni mipango na pesa.
Na nimejipanga vizuri. Kwa mfano mimi ni mwanakamati.
Yes.
Kwa hiyo kuna mipango ambayo ipo kwenye kamati, michango yetu ipo safi na nina kadi pia kwa ajili ya watu wengine ambao wanahitaji kujiunga nasi hiyo siku.
Ya ilikuwa ni uzinduzi na Mahela pia anakwambia ana kadi.
Hey,
Kadi zenyewe zitauzwa shilingi 10,000.
umefika?
Is it?
Yeah.
Halo.
Uzinduzi huu hapa una promote kama shilingi 10,000.
Hey.
Eh bwana jamaa, unaitwa nani?
Ah, niko humu getini gorofani hapa.
Unaitwa Jose au vipi? Jose, unamfahamu Riser?
Aya, aya.
Ni wasanii wangapi wa Njombe unawafahamu?
Moja.
Unamfahamu msanii nani?
Ngoja.
Riser.
Njoo shika.
Ehe. Mshikaji anamfahamu msanii ambaye anaitwa Riser. Ehe, jamaa unaitwa nani? Benjamin nani? Au ndo wale wakina Mkapa, Mkapa family. Sasa kuna uzinduzi ambao utakuja tarehe 9 mwezi wa 12 utafanyika Johnson Hall kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Unamjua anayefanya uzinduzi?
Ndio.
Anaitwa nani?
Liza.
Unaweza kuongeza sauti kidogo.
Eh.
Anaitwa nani?
Liza.
Unafahamu wasanii wangapi wa hapa Njombe?
Na wanavyowajua mimi wako watatu.
Nani na nani na nani ambao wasanii unawafahamu na wanafanya vizuri?
Kuna Liza, kuna Mahela, alafu pia kuna Isa.
Hao ni wasanii ambao maybe wanafanya vizuri kulingana na fikra za huyu jamaa kwamba ni anaowaamini na wanafanya muziki mzuri kutoka Njombe mkoa mpya. Tunao mshikaji hapa.
Je,
Mshikaji naona umekaa kama bouncer fulani
mimi sio wa kubipu, mimi mwenyewe nipo vizuri zaidi yani.
kwamba hata siku hiyo utatusaidia labda kule nini.
Mimi sinaelewa kama kawaida, kama ulinzi ndio mimi hapa inakuwa siweka sana.
Mshikaji unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa my business, jina lingine ukitaka ukinijua kitaa niite my Macho Makava.
Macho makavu.
Yeah.
Mshikaji, Njombe kumeamka sana na of course nimepita pita mitaa nimekuta hata ni mkoa unaendelea unakuwa vizuri. Kwamba tofauti na zamani miaka ya 80 huko 90, 2005 venye mimi nilikuwa hapa, lakini naona ni tofauti sana. Lakini topic iliyotuleta hapa ni unamfahamu Liza?
Nampata kilivyo.
Liza unamfahamu vipi?
Namfahamu kwa sababu nimefanya naye kazi sana. Makamba mpaka anaanza kuigiza, alikuwa anaigiza wakati namuona, baadaye Makamba tulivyoachana kaingia kwenye usanii sana.
Mchizi huyo hapa naye anaweza kawa na story mbili tatu ambazo anajua kuhusu Liza kwamba shafanya naye kazi before kabla hajawa superstar, lakini sasa ni mtu ambaye ana trend upande wa kusini. Let's talk about it. Chizi.
Yeah.
Liza anafanya uzinduzi, unamsupport vipi ama ni umejipangaje kulipokea hili tukio?
Mimi nimejipanga vizuri kwa kulingana na mfahamu sana.
Kwamba
Swala akinielekeza kusema uzinduzi unafanyika lini, mimi nipo kumpa support kwa sababu jamaangu sana.
uzinduzi unafanyika tarehe 9 mwezi wa 12 Johnson Hall. Na kwa kiingilio cha shilingi 10,000, ila mchango kama unaweza kutoa milioni 10, As a way jina lako linavyo express company my business. Business man means money. Is it?
Ah, yes, tatizo no.
Hey.
No business makamba biashara makamba mimi naweza kusema niongee Kiswahili kwa sababu Kiingereza sijasoma.
Hey.
Sawa.
Hey.
Ya, nipo neno business makamba ni mtu anayefanya biashara. Sawa.
Mexico.
Makamba supporter kwa mimi my business lazima supporter ipo. Siwezi kumwacha jamaa yangu hivi hivi yani.
Tunashukuru sana. Hii ilikuwa ni STREET FLICKS leo tukiwa katika Njombe, mtaa wa National Tower. Huu mtaa gani?
Na mtaa dispensary.
Mtaa wa dispensary au
Magorofani, magorofa mawili saizi.
wenyewe mnapenda kuita magorofa mawili, na hapa tukiwa moja kati ya gorofa. Is it?
Yes.
Yeah. Yeah, hapa wenyewe wa Njombe mnapaita Kariakoo. Ndio tulipokutana na hawa wachizi wa hapa street, nikaona nipige nao story kuhusu uzinduzi wa Riser. Thanks sana na washukuru.
Hamna noma.
My business.
Yeah.
Karibu sana katika uzinduzi wa.